Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Ni Sister Glory hapa nyuma kamera kuna mzee Baba the King Santo. Ya usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV letu la Abedi TV jicho la nyumbani ili kupata vitu vizuri. Ya leo niko na kaka maarufu sana hapa kambini, ila kwa majina simpatipati vizuri. Kaka, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fredi.
Nani?
Fredi.
Umeoa?
Bado.
Unasubiri nini?
Bado tu sijajihisi kuoa.
Haujajihisi kuoa?
Yeah.
Au kuna mambo bado hujaweka vizuri?
Yeah. Ila tu vimo. Yeah.
Ila ushakuwa na mchumba?
Mchumba?
Eh.
Mchumba yupo yupo, lakini sidhani yeye kama ananipenda.
Yaani mnadanganya danganyana?
Sijui, labda tu kama yeye ananidanganya. Mimi wetu namwambia ukweli.
Ila wewe unamwambia eti nitakuoa. Juu siku hizi unaonyesha Jackson unasema eti dada nakupenda nitakuoa, na mwisho wa siku usimuoe, kumbe na mtu mwingine unategemea. Au ndio unamwambia hivyo?
Hamna. Ila tu nikimwambia namuoa namaanisha kweli.
Unamaanisha?
Yeah.
Ya, ni vizuri sana. Hivi kwenye najua wewe ni mwigizaji. Una miaka mingapi kwenye uigizaji?
Kama miaka mingapi? 4.
Miaka 4.
Yeah.
Ulianza mwaka gani mpaka?
Nilianza mwaka wa 2014 hivi.
20 au miaka ulianza mwaka wa 2021.
Nilianza mwaka wa 2020 na ngapi? 22. Nimedanganya kiapo tu, mnisamehe lakini.
Ah.
Yeah.
Ya, sasa hivi kwenye uigizaji wako ilikuwaje, ukafikiriaje, ukaona tu ndo ukaona tu uingie tu uigizaji au kuna mtu ambaye alikuforce uingie kwenye uigizaji?
Hapana, hakuna mtu aliyeniforce.
Kabisa.
Yeah.
Sema tu ukweli ndugu yangu. Unajua mambo mengine tena ndo kama hivyo.
Mimi nakwambia kweli. Na wala sikudanganyi.
Kabisa kabisa udanganye.
Kabisa, wallahi niogope Mwenyezi Mungu tu.
Ah, Ya, upo vizuri sana.
Yeah.
Sasa kwenye movie yako ambayo nimeona umeigiza, sijui mume wangu, ilikuwaje, ulifikiriaje mpaka uigize ile movie?
Ile movie tu ambayo tumeigiza ni comedy. Ya, jinsi nilivyofikiria, nilifikiria vizuri kwa sababu na imani ipo siku tu nitafikia kiwango ambacho ninacho sasa hivi.
Ndio ukaona uigize mume wangu kabisa, naona mume wangu anakunyanyua, mume wangu. Yaani ilikuwaje tu, unaweza kutuambia vizuri? Maana sio rahisi tu mtu alale aamke aseme eti leo nitaigiza movie ya mume wangu. Ilikuwaje tu mpaka ukafikiria vile?
Vile.
Eh.
Yeah. Nani nilivyofikiria vile niliona kama itapendeza sana kwa watazamaji watakayetazama. Yeah. Ila tu sijui wao wanafikiriaje kwa ile comedy. Yeah. Na kuna nyingine movie ambayo tulichezaga inaitwa Kimbunga. Yeah. Na nyingine comedy ambayo tulichezaga inaitwa Pepo ya Chabo.
Pepo ya Chabo.
Ndio.
Ni wewe tena ndio ambaye umeigiza kwenye hiyo Pepo ya Chabo.
Yeah.
Upo vizuri.
Yeah.
Kwa ilikuwaje tu wale wamama wazima kubali waigize na wewe? Ilikuwaje tu?
Yeah, wao tu walijisikia tu kuigiza na mimi kwa sababu walipenda.
Walipenda.
Yeah.
Ndo wakaona ti waigize na wewe, ule mmoja akasema, "Ah, mimi ndo nitakuwa mume wangu." Ah! Aisee, wewe ni noma.
Yeah.
Sasa siku hizi unaigiza kwenye kundi gani?
Kundi ambayo ninaigiza ni kundi la Isha King.
Nini?
Isha King.
Inapatikana wapi?
Maeneo ambayo inapatikana kwenye masomo hapa Amani.
Epe Amani. Ah, kwenye masomo haya.
Yeah. Yeah.
Sasa mkubwa ambaye anawafundisha ni nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Ishara.
Ishara.
Yeah.
Yaani mnaigiza na mnatoa movie hapo hapo au mnaigiza tu au inakuwaje?
Tunaanza mazoezi alafu tunapanga siku ya location.
Mnapa hivi mshatoa movie ngapi?
Movie.
Yeah.
Ya, kuna movie ambayo tulitoa lakini bado hatujaimalizia, ila tu tunaitarajia kuimalizia.
Mnatarajia.
Yeah.
Ila mshaigiza kipande.
Yeah.
We, nataka kuuliza sasa, we na Mr. Kanijo, huyu mwigizaji wa Tanzania, mna ndugu au juu naona mnafanana fanana hivi, sijui inakuaje, imekaa kiaje?
Ndio. I see.
Unaweza katuambiaje?
Okay, yule Kanijo nahisi kama ni ndugu yangu na wengi wananiambia tunafanana pia, yule ni ndugu yangu wa damu. Yeah. Namkubali sana yule jamaa.
Unamkubali kilipi kwanza? Vipi ambao umemkubali tu unamkubali sana?
Sababu yeye najua kwa jinsi gani ninavyomkubali. Cha kwanza anafanya kazi vizuri, pia amefikia kiwango ambacho mimi sijafikia, ila tu na imani nitafikia, either wetu ni nimpite hata kidogo.
Ah, yaani unaona kabisa utampita.
Yeah, japo ndugu yangu.
Ah, yeah, upo vizuri, upo vizuri sana.
Yeah.
Sasa mbona haujawahi kupiga kolabo na Eliza? Sababu ni nini?
Ah,
Eliza huyu mwigizaji.
sijajua maana yeye inawezekana yuko kwenye kundi lingine. Ya, inawezekana director wake bila kumpa ruhusa hawezi kafika. Ya, kama na yeye anapenda kolabo na mimi nipo tayari.
Uko tayari kabisa kupiga na yeye?
Nipo. Yani niko tayari kabisa.
Upo tayari kabisa, uko giza.
Yani
Sasa unaweza kutuambiaje ku Mr. Kanijo?
Mhm.
Unaweza tamani siku moja uonane naye?
Ya, mi natamani nimuone na yeye anione, afu tutambulishana, nijue vizuri na mi nimjue vizuri, afu mengine yafuate. Yeah.
Yaani unapenda kabisa utana na Mr. Kanijo kisa na vimbaka msuti yake. Mr. Kanijo, yaani ndio unaona nataka vile vile gisu kama Mr. Kanijo.
Ndio.
Unaweza kabisa muziki wake, jua anacheza movie mpaka mwenyewe unatamani kabisa.
Ndio. Ila tu kama siwezi, ila tuna imani najaribu, hata kama siwezi najaribu.
Utamfikia kabisa.
Yeah.
Kwa viwango ambao unavyo unaweza kumfikia kabisa.
Ndio.
Mr. Kanijo umfikie.
Ndio.
Ah, upo vizuri sana.
Yeah.
Upo vizuri. Kwa hiyo unaweza kuambiaje wa ndugu watazamaji ambao wanafuatilia movie zako, unaweza kuambiaje?
Aha, kitu ambacho ninachowaambia, ngoja kwanza niwashukuru kwa sababu wao wananifollow. Kunifollow kwao na imani kwamba wananipenda. Yeah. Kitu ambacho nachotaka kuambia, nikituma link wa comment, wa share na watumie wenzao ndugu huko. Yeah, wakishamalizia kazi nitakuwa imeenda vizuri na mimi nitakuwa napiga saluti kwao.
Yaani kwenye kundi lenu mna wadhamini?
Ndio.
Ila we ukipata mdhamini anakuambia eti uanze giza tu movie zako tu mwenyewe, yani hataki kabisa we kwenye makundi makundi, unaweza ukakubali hao?
Huwa mnajua mtu ambaye aliyekufundisha kufanya hivi ama kutengeneza kitu huwezi kumsaliti. Ila tu hata kama aje, mi naweza kumuulizia nani director wetu kama atakubali nifanye naye kazi. Yeah. Kama hakubali basi na mimi natulia.
Unatulia.
Yeah.
Unatulia tu sehemu moja kuendeshwa na mtu mwingine. Si bora unapiga mwenyewe, yani wewe mwenyewe ndio unajisimamia, yani unaanza vimba vimba kama Mr. Kanijo vile kisa anavyovimbaga vile. Ndio vizuri.
Sawa. Ila ngoja tutaona. Inawezekana hivi ninavyoongea na muda anabadilisha, si unajua si binadamu. Yeah. Na imani tu ipo siku.
Ipo siku utabadilika.
Yeah.
Mr. Kanijo kisa anavyovimbaga na ile. Ndio na wewe gisi utakuwa.
Nitazidi vile sasa.
Ah, we ni noma. We ni noma kabisa. Yeah.
Nakwambia. Ah. Ngoja kwanza niangalie juu. Acha Mungu tu asifiwe. Mungu tu azidishe baraka zake.
Yeah, ni vizuri sana na mtu inabidi awe na imani. Mtu inabidi awe na imani kwenye kazi yake.
Yes.
Yeah, vizuri sana. Yeah, ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, Ulikuwa nasi tangu mwanzo na hadi hapa. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV letu la Abedi TV ili kupata vitu vizuri.